Mosi tarehe 8 mwezi wa pili 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yapunguzwa kasi, Mlandege ajisogeza kwenye ubingwa Zanzibar, Kiduku Mwakinyo Dula kuwasha moto. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Barcelona Madrid zatoka patupu Copa del Rey. Na habari nyingine nasema Ruvu leo hawachomoki, asema kocha Ismail. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema ligi kuu Luis Kichuya waanza kwa nuksi, ni baada ya Simba kutandikwa goli 1-0 na JKT. Wadau watia mkono sakata la waamuzi. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema JKT Tanzania ya mvuruga mtendaji mkuu Simba. Majaliwa ataka kina Samatta wengi England. Barcelona inamhitaji Messi kuliko Eric Abidal. Habari kamili katika ukurasa wa 21, hilo ni swali. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema JKT Tanzania yaizima Simba, yapoteza mchezo wa pili katika ligi kuu bara msimu huu, lakini ikiendelea kuongoza katika msimamo. Yanga Ruvu ngoma nzito, Ronaldo afunguka ngekuwa mvuvi. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inasema baada ya kuwepo tetesi za rushwa kwa waamuzi, TAKUKURU ajitosa sakata la waamuzi. Bunge washangaa viongozi wa soka kushindwa kutoa ushirikiano. Serikali yampa tano Samatta. JKT Tanzania yaiduaza Simba. Yanga RuvuShooting ni kisasi leo. Sterling majanga site. Katwila ashtuka. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema hewa chafu vyumbani, kuna mtu ataumbuka, kamera kuanika yote, Simba Yanga wamo, bodi ya jitosa. Msala jeshini, Nchimbi Balama kazi wanayo. Simba mikono juu, mwendo wa mateka, Sven ajiweka pabaya. Ligi kuu bara leo Jumamosi, Ruvu versus Yanga saa 1 kamili usiku. Messi aivuruga Barcelona kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Premier League huko nchini Uingereza kesho Jumapili saa 1:30 Manchester City versus West Ham United katika dimba la Etihad. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema anauzwa. Man United yashusha bei ya Pogba kwa pauni milioni 30. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 13. Martinez yazitosa Man City, Man United kisa Barcelona. Gazeti Championi Jumamosi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema baada ya kichapo Mbelgiji Simba aondoke tu. Defenders aingia uwanjani kulinda wachezaji. Waamuzi tuna stress za mishahara. Kwani waamuzi ndio wakisema kuwa wana stress za mishahara. Mbelgiji Senzo wafunguka baada ya kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa JKT Tanzania. Mbelgiji Yanga afanya maamuzi magumu. Maamuzi yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga wasema njooni muone mvua ya mabao Uhuru, wakati kivaa RuvuShooting leo katika uwanja wa Taifa. Mabao ya Mapinduzi Sibomana Molinga sawa sana mabao ya Kagere. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 8 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.